Vitu imeweza kuongezeka sana kupitia hiyo kutopatikana kwa dola. Tunajua tena wale ambao wanaagiza mafuta hapa nchini kulikuwa na shida ambao hawangeweza kupata hizo madola, na tunajua kama Kenya tunaagiza mafuta ya hali ya pesa na inachukua dola zetu sana na imetuadhiri sana. National Chamber of Commerce tuko na network mingi sana ya kuuza hizo mazao pale nje, lakini wanabiashara hawana zile common user facilities ya kuprocess hizo mazao mpaka zifikie ile kiwango ambapo tunaweza kutoa hapa nchini na kupeleka pale nje. Tumesikizana na hao na wamesema kwamba wako na vikundi vikundi ambavyo wanaweza kununua hizo vitu, na tena tunaweza kuongea na institutions ya finance kama banks, na tena tunajua serikali iko na mipango kupitia cooperatives. Sisi tutakuwa tunawapatia ile real opportunities on the field, kwamba tuko na market na tuko na wale wanabiashara, ni kuweka tu hiyo maneno ya processing ambayo tutaweza kuweza kuexport kutoka nchini.
Wakati COVID iliingia, wanabiashara wengi walifunga maduka zao, na tulikuwa tumeahidiwa wanabiashara watapatiwa pesa wainuke. Pesa ilienda mahali ambaye hatukujua na ingine ikafikia wengine. Sisi from that time up to this time biashara zetu haijakaa vizuri, na tunataka kiongozi ambaye ataangalia mama mboga, mtu wa bodaboda, kwa sababu hata mafuta ni ngumu kununua kwa sababu biashara zote ziliharibika, na watu wengi wanaangalia wanabiashara, kwa sababu hata ukienda kwa mama mboga ndiye anauza mboga, saa ingine huna hata ya kununua kaunga ya kupikia watoto. Kuna loans ambaye wanaweza negotiate na bank, ili kama mimi mama sina collateral, bwana yangu ndiye anabeba title, mimi sina na ninataka loan. Saa ingine kama mama naweza ambia bwana yangu na akatae. So tunatarajia the incoming president wa chamber wataangalia ili tusiitishwe hiyo title ama kitu ingine ya dhamana, kwa sababu hata logbook haziko kwa our names.